Kawaida, si utani wa jadi ni kawaida kuitana hivyo. Sasa wao wachague baina ya Vibwengo FC na Misukule, wachague majina mawili kati ya hilo lipi ambalo litafaa. Sisi ni kawaida. Jamani, sisi tumeitwa matopeni, tumeitwa mchangani, sembuse hili. Wao wana utopolo. Wao wana Chura FC. Wao leo leo wana Misukule. Leo leo wana Vibwengo. Sisi tumeamua kuwapa Vibwengo FC. Na kwa uthibitisho wa hilo, unajua jezi yao, unajua watu wananunua jezi. Ndio maana watu sasa hivi wanaogopa kununua jezi kwa sababu unanunua jezi 35,000. Ukienda kuiweka ndani ukizima taa jezi na kutishia mwenyewe. Sasa ina shida gani? Ina tabu gani? Ndio maana kuna watu sasa hivi wamebaki tu na zile zile za msimu 2020 2021. Watu wanaogopa kununua. Mimi siwezi kununua jezi 35,000 afu nikienda kuweka geto nikizima taa na vibwengo natishika mwenyewe. Yaani nitoe hela yangu afu nitishike mwenyewe. Mimi siwezi. Kwa hiyo binafsi yangu wewe kutuita nani, sisi tushazoea. Ila yeye labda ndio alikuwa anapata tabu tu. Sisi tushazoea. Yaani huwezi kufananisha. Unajua uzi ambao unakuja ambao bwana Fred Vunja Bei. Hey, boss. Unajua ukiwa na mtu kijana ambaye analijua soko. Fred bwana ni muuza nguo, kwa hiyo anazielewa nguo. Nielewa? Yaani ni muuza nguo anazielewa. Kwa hiyo uzi ambao utashushwa na Fred Vunja Bei ni jezi ambayo ukivaa unaweza kwenda kuoa bila mahali.
Unasema?
Uzi ambao jezi ambayo itatengenezwa na Fred Vunja Bei, kijana mdogo mapesa mengi mengi. Ukivaa wewe, yaani ukipiga jezi ya Simba ya msimu huu 2021 2022, wewe bwana unaweza kwenda kuoa bila mahali. Yaani unaweza kwenda benki ukakopa mkopo na usilipe na ukasamehewa.
Kai maneno yako haya.
Ni maneno yangu, sinajiamini. Mimi ni bingwa mara 4 mfululizo, yaani mimi ni bingwa wa nchi. Tunalipisha kwanza tamasha la mnada wa ng'ombe liishe. Alafu ije shughuli ya kitaifa sasa.
Ili tamasha la mnada wa ng'ombe ni lipi ambalo unataka?
Hii si wewe hujasikia bwana, na wewe tarehe ngapi wewe? Hebu nikumbushe tarehe ngapi?
29.
29.
Wananchi Day.
Mimi nasema ni tamasha la mnada wa ng'ombe. Wewe unasema hiyo, mimi sielewi. Tamasha la mnada. Unajua hata kwenye mechi big team zile zinavyocheza.